Wanawe wa kike kwa kiume tumeweza kukusanyika mbele za uso wake kwa ajili ya kunyenyekea na kujifunza mambo mbalimbali yatupasayo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tunaendelea na somo letu ambalo limebeba ujumbe unaosema kijana na ujana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kijana na ujana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mungu ni mwema. Tulianza kuona siku ya kwanza kijana ni nani, tukaja tukajifunza ujana na fursa zake, lakini tukajifunza ama siku ya leo pia tutaangazia kipengele kinachosema nguvu 10 kuelekea ujana wenye matokeo. Nguvu 10 kuelekea ujana wenye matokeo. Na mwisho kabisa tutamalizia na mkumbuke muumba wako. Mkumbuke muumba wako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa sesheni ambayo imepita hapo mwanzo tulijifunza juu ya fursa, juu ya ujana na fursa zake, na tuliona tuliishia kwamba ni wakati wako wewe kama kijana kuichukua nira yako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tukasoma neno kutoka Maombolezo mlango ule wa 3 mstari wa 27 uliokuwa ukisema ni vyema mwanadamu aichukue nira wakati wa ujana wake. Tukaitafasiri nira, tukaona nira ni sawa na fursa, na kuichukua nira ni kuamua kutumia kila fursa ulionayo kuzalisha matokeo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kila mtu ana nira ndani mwake. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na tukasema katika kamusi moja ya karne ya 21 ilitafasiri kwamba nira ni kipande cha mti ambacho hufungiwa ng'ombe ama farasi ama punda shingoni wakati wa kukokota gari ama mkokoteni. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ama wakati wa kulima, kwa wakulima wanaelewa vizuri, si ndivyo? Tukasema kwa kilugha watu wengine wanatumia neno kama segea ikiwa imeambatana na joki. Sijajua kama na wewe tutakuwa tunaendana kwa hiyo lugha. Kwa hiyo ile ni nira ambacho kinakuwa ni kipande cha mti kinachoshikilia. Tukija katika tafasiri sasa ya kibibilia tutaona kwamba nira ni sawa kama fungu ama mzigo fulani ambao kijana umetwishwa ndani mwako, ambayo ile nira unahitaji uifikishe sehemu fulani. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ndio maana tukasema nira ni sawa na fursa, na kuichukua nira ni sawa na kuamua kutumia fursa ulionayo kuzalisha matokeo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sheria ya kifalme,
Mpende jirani yako kama nafsi yako.
Sheria ya kifalme,
Mpende jirani yako kama nafsi yako.
Amina. Kwa hiyo kumbuka, wewe kijana wa leo ulioko mahali hapa, wewe ni rasilimali. Na kama ni rasilimali, amua kuwa rasilimali itakayozalisha matunda yatakayokuwa baraka katika maisha yako na kwa maisha ya wengi katika kizazi hiki na vizazi vijavyo pia. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo hata mimi pia ni maombi yangu sana, ninakuombea ukawe ni fursa iliyo njema itakayoleta faida kwa kizazi tuliopo, lakini pia kwa kizazi kijacho. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ndio maana hata kusoma kwako leo chuo sio kwamba unasoma tu kwa ajili ya faida yako mwenyewe. Hapana, unasoma pia na kwa ajili ya faida ya watu wengine, na kwa ajili ya faida ya familia yako, na kwa ajili ya faida ya wajukuu zako, na kwa ajili ya faida ya taifa pia. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo kusoma kwako si kwa ajili ya manufaa yako tu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo tunaenda kujifunza nguvu 10 kuelekea ujana wenye matokeo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nguvu 10 kuelekea ujana wenye matokeo. Tuliona neno lilituambia kwamba Mungu ametoa zawadi kwa kijana, ambayo zawadi ile tumeona ni nguvu, si ndivyo? Na hapa katika nguvu 10 kuelekea ujana wenye matokeo tutaongozwa na kifungu cha neno kinachosema fahari ya vijana ni nguvu zao. Inapatikana katika Mithali mlango wa 20 mstari wa 29.
Mithali 20 mstari wa 29 inasema fahari ya vijana ni nguvu zao. Kumbe usipokuwa na nguvu ndani mwako bado hauna fahari ya ujana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ndio maana mzee huwezi ukamfananisha na kijana, kwa sababu wanatofautiana, kwa sababu kijana ndani mwake anayo nguvu ambayo ndiyo fahari yake kubwa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na ndio maana hata sisi leo tunasoma, ndio maana kuna muda tunafikia tunasema kwamba tunapewa pension. Unapewa pension si katika umri wa ujana, tayari umefika uzeeni. Na kwa nini unapewa kiinua mgongo? Kwa sababu tayari nguvu zako hata za kufanya kazi hazipo. Ndio maana unapewa kiinua mgongo ili kuweze kukusaidia katika maisha ambayo yamesalia. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo wakati wa ujana ni wakati wa kutafuta, ni wakati wa kuhaswa, wa kupambana. Kwa hiyo moja ya fursa inayokuja na ujana kama tulivyojifunza katika sura iliyopita ni nguvu. Wakati wa ujana ni wakati wa nguvu. Katika sura hii hasa tutajifunza kwa kina ni kwa namna gani kijana anaweza kuwa na matokeo kwa nguvu alizonazo leo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nguvu ni kisababishi cha matokeo. Nguvu ni kisababishi cha matokeo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Wanafizikia wanaamini kwamba nguvu ni uwezo wa kufanya kazi, si ndio tunaosoma fizikia? Si hata ulevu tumesoma. Hakuna ujana wenye matokeo kama hakuna nguvu. Kumbuka, Mungu alikusudia wakati wa ujana uwe wakati wa matokeo, na ndio maana alituzawadia zawadi ya nguvu ndani mwetu. Kwa nini? Kwa sababu alitaka mtu akiwa katika hali ya ujana azitumie nguvu zake zile katika kutafuta, kwa sababu katika uzeeni itakuwa ni muda wa kupumzika kwa yale aliyoyataabikia. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ndio maana unaambiwa hata maisha ya ujana ni lazima utafute ujanani, ili kusudi utakapofika uzeeni inakuwa ni muda wako wa kutulia, kurelax, ni muda wako wa kufikiria mambo mengine ambayo yatakufanya uweze kuwa karibu sana pia hata na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa nini? Kwa sababu katika hali ya uzee hauna nguvu tena za kuendelea kufanya kazi, hauna nguvu tena za kuendelea kufikiri. Ndio maana Biblia ikasemaje? Vijana watapata nini? Maono. Lakini wazee watafanyeje? Wataota ndoto. Bwana Yesu apewe sifa sana. Huwezi ukaniambia umeshakuwa mzee una maono. Sasa mimi mzee nina maono ya kujenga nyumba ghorofa, ingali sina nguvu za kutafuta pesa, sina nguvu hata ya kunyanyua tofali, sina nguvu hata ya kunyanyua zege. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo hakuna nguvu, hakuna matokeo. Naomba hilo vijana tulielewe. Lakini dhana ya matokeo ni nini? Tunaposema matokeo tunamaanisha mambo makubwa yatakayoupa ulimwengu hatua na muonekano mpya. Kama wewe kijana utatumia vizuri kila fursa na nguvu uliokuwa nayo, kadri jinsi unavyotumia nguvu zako vizuri ndivyo unavyozidi kuupa ujana wako nguvu na uhalisia wa maisha na muonekano mpya katika ulimwengu uliokuwa nao. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo ni kosa kubwa kwa mwanadamu kuivuka hatua ya ujana pasipo kuacha matokeo, pasipo kuacha alama. Ni vibaya sana katika maisha yako wewe kama kijana, wewe kama Mkristo. Ni lazima katika stage uliopo uache alama, uache matokeo ambayo yatakuwa ni chanya kwa kizazi chako, hata kwa kizazi kijacho. Bwana Yesu apewe sifa sana. Basi tuangazie nguvu 10 kuelekea matokeo. Nguvu 10 kuelekea matokeo. Nguvu ya kwanza, nguvu ya Mungu, yaani Roho Mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nguvu ya Mungu, yaani Roho Mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Roho Mtakatifu ni ahadi ya Mungu kwa watu wote, yaani wanaomwamini na waliookoka. Ahadi hii huambatana na nguvu ya kuleta matokeo katika ufalme wa Mungu na ulimwenguni Kote. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo moja ya njia ama nguvu inayohitaji kutuletea sisi matokeo ni lazima tuwe na nguvu ya Mungu ndani mwetu, ni lazima tuwe na nguvu ya Roho Mtakatifu ndani mwetu, ili ahadi ile ambayo Mungu ametupa ya nguvu iweze kutimia. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ukisoma Matendo ya Mitume mlango ule wa kwanza mstari ule wa 8. Matendo ya Mitume mlango wa kwanza mstari wa 8. Neno la Mungu linasema, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Narudia hapo, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na kote katika Yudea na Samaria na hata mwisho wa nchi. Yaani mtakuwa watu wa matokeo ulimwenguni kote. Bwana Yesu apewe sifa sana. Unaona neno namna jinsi linavyozidi kukupa nguvu wewe kijana, kwa sababu tumeona tunaambiwa fahari ya kijana ni nguvu zake, lakini katika Matendo anatuambia lakini mtapokea nguvu. Kumbe iko nguvu ambayo imeandaliwa sisi kama vijana tuipokee, lakini tunaipokea katika namna gani? Tunaipokea katika mazingira yapi? Akiisha kuajilia Roho Mtakatifu juu yenu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Jiulize, ndani mwako kuna nguvu? Kama wewe kijana, ndani mwako kuna hii nguvu inayosemwa? Kwa hiyo kuelekea maono makubwa, Roho Mtakatifu ni kwa ajili ya watu wote, lakini anapokuja kwa vijana yani watu wa matokeo, sasa nazungumza nao, ambaye ni wewe kijana, si ndivyo? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kuja kwa namna ya tofauti, Biblia inasema katika Yoeli 2 mstari ule wa 28. Yoeli mlango wa 2 mstari wa 28. Hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu wa kiume na wa kike watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Bwana Yesu apewe sifa sana. Katika Mithali, ukumbuke katika nani? Matendo. Sasa Yoeli anatuambia itakuwa baada ya hayo yote kufanyika, nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa watoto wenu wa kiume, wa kike, wazee watafanyeje? Wataota ndoto, lakini vijana wataona nini? Wewe kijana ulioko mahali hapa, una vision gani katika maisha yako? Una ndoto za namna gani katika maisha yako? Unatamani kesho ufike wapi? Unatamani kesho uwe nani? Unatamani kesho umiliki kitu gani? Ndiyo tunajifunza nguvu za kuelekea nini? Maono. Nguvu za kuelekea maono makubwa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo vijana wataona maono. Roho Mtakatifu anapokuwa ndani ya kijana lazima atamvuvia kijana husika maono makubwa, yani great vision, yatakayokuwa na mchango mkubwa kwa ulimwengu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo tunaanza kuwa na ujana wenye matokeo pale tu tunapokuwa na maono ndani mwetu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hata Mungu anasema kwamba ili aweze kukusaidia ni lazima aone jitihada zako wewe mwenyewe. Unahitaji kufaulu, ni lazima jitihada uanze kuzionyesha wewe mwenyewe, ili hata Mungu utakapomgusa ashushe nguvu, atashusha kweli, kwa sababu ndani mwake anaona nini? Jitihada. Lakini kama hauna jitihada, hauna nguvu ndani mwako, hauoneshi yani ushawishi wowote wa kukitafuta kile kitu, lakini unatamani kiwe, itakuwa ni ngumu hata Mungu kukujilia. Hata katika maisha ya mahusiano, kama wewe kijana, ni lazima uoneshe jitihada za kwenda mbele za Mungu na kumwomba, ili Mungu atazamapo zile jitihada, naye anaachilia kibali, naye anakuletea watu walio sahihi katika maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo jambo la kujiuliza, Je, una Roho Mtakatifu? Hapo ulipo una Roho Mtakatifu? Na je, una maono katika maisha yako? Kama wewe ni kijana na unakiri una Roho Mtakatifu lakini hauna maono katika maisha yako, ni wakati wako sasa wa kuchunguza aina ya roho uliye naye kwa sasa. Roho Mtakatifu lazima akusukume kuwa na matokeo katika ulimwengu wako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo hukukusudiwa kuwa na roho wa kunena kwa lugha tu, bali kuleta matokeo katika ulimwengu wako. Tusitafute roho tu za kunena kwa lugha, bali tutafute roho ambazo zitakuwa na matokeo katika ulimwengu huu tunaoishi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nguvu ya pili ni nguvu ya kusudi. Nguvu ya kusudi. Kusudi ni sababu iliyoamua uwepo wako hapa duniani. Haupo duniani kwa bahati nzuri au mbaya. Upo kwa kusudi maalum la Mungu. Watu wengi wamekata tamaa za maisha kwa kuanza na msingi mbaya. Kwa hiyo anaona kwamba hakuna kusudi lolote la yeye kuendelea kuwepo katika ulimwengu. Ndani mwake amekata tamaa, anaona yani kama hana maana katika ulimwengu. La hasha. Kila jambo lina kusudi, na Mungu kukuleta mahali hapa lipo kusudi ambalo Mungu kakuleta mahali hapa. Usingelikuwa na kusudi ndani mwako, Mungu asingelikushusha mahali hapa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hilo naomba ulitambue. Waefeso 2:10. Waefeso mlango wa pili mstari wa 10, neno la Mungu linasema, maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema, yani makusudi ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Unaona kabisa katika Waefeso namna neno linaanza kumuonesha kuwa mwanadamu analo kusudi. Sasa wewe kijana wa leo, Mkristo wa leo, ni lazima uende mbele za Mungu, umtafute Mungu katika roho na kweli, ulitambue kusudi lako. Yamkini unatumika kinyume na kusudi ambalo Mungu kakuita. Yamkini wewe unatumika kwa namna hii, lakini Mungu anahitaji utumike katika namna fulani ambayo ndio kakuleta nayo hapa duniani. Na ndio maana Waefeso anasema maana tu kazi yake sisi tulioko mahali hapa tu kazi ya nani? Kama tu kazi yake, kuna maagizo, kuna mambo ambayo ametupa tuyatende, kuna vitu ambavyo ametupa tuweze kuvifanya katika ulimwengu. Ndio maana akasema maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema, yani tuyatende yale makusudi ambayo tokea awali Mungu alitengeneza ili tuenende nayo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa hilo kusudi unaenda nalo, hebu jiulize, una kusudi lipi? Umetambua kusudi? Na kama bado, basi rejelea nguvu ya kwanza, nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu, kusudi ni lipi? Nisije nikatoa mguu wangu duniani sijakamilisha kusudi langu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo unapaswa kujua kuwa kuna mambo Mungu alishaweka ili uyatende. Kwa hiyo ndiyo huitwa makusudi ya Mungu kwa ajili yako. Kwa hiyo utaanza kuwa na matokeo katika ulimwengu wako huu uliopo kama tu utalijua kusudi la Mungu na kuamua kuliishi hilo kusudi. Yaani utaanza kuona matokeo chanya katika maisha yako endapo utakuwa unatembea ndani ya kusudi. Kuna vitu vingine utavifanya hautaona mafanikio. Kuna biashara tuna force kuzifanya, unakuta hupati mafanikio, unapata hasara. Kumbe hujatambua kusudi. Kusudi la Mungu sio wewe ufanye hiyo biashara. Kusudi la Mungu anataka utumike katika nyadhifa nyingine. Yamkini umeforce kuja ualimu, sio kusudi lako. Unashangaa unafanya hichi unashindwa, lakini unapojua kusudi unaamua kwenda katika udaktari, unakuta unafanikiwa. Why? Haukutambua kusudi la Mungu wewe ni nini, ndani mwako aliweka kitu gani? Bwana Yesu apewe sifa sana. Ndio maana wenzetu wamesha develop wazungu. Muda mwingine wanaangalia saikolojia ya mtoto, mtoto ana kipawa gani ndani mwake. Unakuta mtoto ana kipawa cha kucheza mpira, naenda kumng'ang'aniza asome physics, ingali physics haipandi hata kichwani. Bwana Yesu apewe sifa sana. Unalazimishwa usome sayansi, akili yako na wewe tu fahamu yako hazikuruhusu usome sayansi, zinakuruhusu usome arts.
Bwana Yesu apewe sifa. Why? Hatujatambua lililo kusudi. Kwa hiyo kuna muda vitu vingine tunaforce viwe ingali viko nje na kusudi, na ndio maana tunashindwa kuvifikisha katika hatima yake. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ipo nguvu katika kusudi la Mungu, ligundue na liishi hilo kusudi. Nguvu ya tatu, nguvu ya kipaji ama kipawa. Nguvu ya kipaji ama kipawa. Kamusi ya Kiswahili ya karne ya 21 inatafasiri kipaji, inasema kama uwezo anaozaliwa nao mtu unaomwezesha kufanya jambo fulani. Kipaji kama uwezo anaozaliwa nao mtu unaomwezesha kufanya jambo fulani, ndicho nini? Kipaji. Ukweli ni kwamba kila mwanadamu pamoja na wewe ulioko mahali hapa ana kipaji ama vipaji ama kipawa, awe anajua ama hajui, kipo ndani mwake. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Na wakati ambao kipaji chochote huwa na matokeo makubwa ni wakati wa nguvu, yaani wakati wa ujana. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Sheria ya kifalme,
Mpende jirani yako kama nafsi yako.
Sheria ya kifalme,
Mpende jirani yako.
Mgeukie jirani yako msalimie. Sheria ya kifalme.
Mpende jirani yako kama nafsi yako.
Amina. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mungu azidi kututia nguvu. Tumwombe Roho Mtakatifu azidi kuwa pamoja nasi. Tunazungumzia nguvu ya kipaji ama kipawa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ukweli ni kwamba kila mwanadamu ana kipaji ndani mwake. Mithali 17 mstari ule wa 8. Mithali mlango wa 17 mstari wa 8. Kipawa ni kama kito cha thamani machoni pake yeye aliyo nacho, kila kigeukapo hufanikiwa. Hufanikiwi, sorry. Kipawa ni kama kito cha thamani machoni pake yeye aliye nacho, kila kigeukapo hufanikiwi, hufanikiwa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hili neno linafundisha jambo moja. Anazungumza juu ya kipawa. Anasema kipawa ni kama kito cha thamani machoni pake yeye aliye nacho. Yeye aliye. Unaweza ukawa una kipawa cha kucheza mpira, mimi nisikipende, lakini wewe unakipenda. Unaweza ukawa una kipawa cha kuhubiri, wewe unakipenda, lakini mimi nisikipende. Bwana Yesu apewe sifa sana. Unaweza ukawa una kipawa cha kuwa na macho mazuri, wewe unayapenda na mwingine anayapenda, mimi nisiyapende. Najua hata kuwa na macho mazuri ni kipawa. Haleluya, haleluya. Wenye macho yao mjitazame. Kwa hiyo vipawa viko vya namna mbalimbali, kwa sababu kipawa, ndio maana anasema hivi, kwa sababu kuna Miss Tanzania, si ndivyo? Ni kipawa kile. Wewe kuna mtu hapa ashawahi kuingia kwenye Miss Tanzania? Amina, nani kule? Madam nani? Jina limenitoka, amenyosha, amewahi kuwa. Amina, Mungu akusaidie na uwe. Madam Claudia ya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mungu akusaidie. Hivyo vyote ni vipawa, ni karama Mungu kaachilia. Lakini ukisoma Mithali 18:16 inasema zawadi ama kipaji ya mtu humpatia nafasi, humleta mbele ya watu wakuu. Kipaji chako kinaweza kukufikisha mahali ambapo itakuwa ndio ndoto zako kutimia, ama ndio mafanikio yako kufanyeje? Kutimia. Kwa hiyo muombe Mungu sana juu ya kipaji chako, kwa sababu Mithali inasema kwamba zawadi ya mtu humpatia nafasi, humleta mbele za watu wakuu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo Mungu alikusudia kipaji kimsaidie mtu kutimiza kusudi na nguvu katika kipaji alichokuwa nacho. Nguvu ya nne ni nguvu ya maarifa ama elimu. Nguvu ya maarifa yaani elimu. Maarifa ni mjumuiko wa taarifa anazozijua mtu. Kuna nguvu katika maarifa, hasa katika ulimwengu wa kileo. Ulimwengu wa taarifa, watu wenye taarifa sahihi wanaweza kutawala ulimwengu.
Ndio maana neno likasemaje? Ufalme utatekwa na wenye. Na ndio maana siku hizi nchi kuna watu hatutumii nguvu nyingi, ila tunakula, si ndivyo? Unajua kuna wimbo mmoja nilikuwa nikiusikiliza wa wimbo fulani KKT moja ya Moshi, wanasema ndege wa angani wanaishi lakini hawapandi wala hawavuni, lakini wanafanyeje? Hivi kuna kitu najifunza hapo eh? Lakini huko wewe ambaye unapambana unafanyeje, unahaswa, si ndivyo? Lakini kuna mtu, kuna kindege kidogo ambacho hakipeleki mikono yake miguu yake kwenda kulima, wala hakipandi wala hakifanyeje, lakini kinakula na kinafanyeje? Kinaishi. Kuna namna, kuna mazingira, si ndivyo? Tafakari why. Lakini wewe ambaye umepewa vyote, si ndivyo? Kuna watu wengine katika ulimwengu hawatumii nguvu, anakula kwa kalamu, anakula kwa akili. Na ndivyo neno linavyotuambia hapa kwamba nguvu ya maarifa ndani mwako ikiwepo, kuna vitu vingine hautaumia, utatembea katika maarifa. Neno likasema mkiijua kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Kuna maisha mengine hayahitaji kutumia nguvu, yanahitaji uijue kweli tu ya Mungu. Ukishaijua kweli ya Mungu utaishi huru. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo wakati mwingine tuwe na maarifa ndani mwetu. Kuna vitu vingine tusitumie ubishi tu, kuna vitu vingine tusitumie nguvu tu, bali tutumie yale maarifa ambayo yapo ndani mwetu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ndio maana akasema watu wenye taarifa sahihi wanaweza kutawala ulimwengu, na ndio maana tukaambiwa watu wenye nguvu ndio watakaoteka ufalme, watu wenye kumtafuta Mungu ndio watakaorithi ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo hata kiwango chako cha maarifa kitaamua kiwango chako cha ushawishi. Si ushawahi kuona mtu anaweza akashawishi, yani akasimama hapa akashawishi kanisa zima likaenda jinsi na alivyoshawishi. Kuna mtu anaweza akasimama akashawishi jambo fulani, watu wote wakafuata kauli yake. Kwa nini? Ushawahi kujiuliza hiyo kitu? Namna anavyoenda kushawishi, kuna vitu ambavyo maarifa ndani mwake akivitumia, akikushawishi, umeangamia, umemfuata kile anachokihitaji. Kwa hiyo ndani mwako pawepo na uchanganuzi wa akili kwa jambo jema na baya. Muda wangu unaniacha sana, kwa hiyo nitaenda haraka. Biblia inasema tunaangamia kwa kukosa maarifa. Ukienda kusoma Hosea 4:6 kwamba ulimwengu tunaangamia kwa kukosa nini? Maarifa ndani mwetu. Kwa hiyo kumbe, ili tusiangamie, tunahitaji kupata maarifa, na Biblia inasisitiza hili katika Mithali 23 mstari wa 23 inasema, inunueni kweli, wala usiiuze, naam hekima na mafundisho na ufahamu. Anatuambia tuinunue kweli. Hii kweli ina nini? Tuinunue kweli ndani mwetu, wala tusiiuze. Wengine tunaiuza kweli. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mungu akiachilia kibali, ninaomba sana, kuna somo moja naliandaa juu ya nyayo, nitakuja nitalihubiri siku kama sio ibada ya uwamo basi hata hapa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ninaona mguso fulani, watu tumekamatwa katika nyayo. Ukienda kumsoma Esau pamoja na nani? Na Yakobo. Wakati Yakobo anazaliwa, amini, wakati Esau na Yakobo anazaliwa alikuwa ni mapacha. Aliyetangulia kutoka alikuwa ni Esau, lakini wakati anatoka, Biblia inasema kwamba yule mtoto wa pili alishikilia unyayo wa ndugu yake. Yaani wakati mama anajifungua, yule mtoto wa kwanza ametoka, ule amebakisha mguu, wanashangaa kuona mguu unatoka ukiwa umeshikiliwa na mtoto wa pili. Kulikuwa na nguvu gani ya kumshikilia? Naye akaitwa kwamba atakuwa na nini? Mwenye nguvu na mwenye mamlaka. Kuna iko siri, nitakuja nihubiri siku moja, utagundua vitu vingi katika ulimwengu wa roho, kwamba hata yamkini uliko mahali hapo wewe mwenyewe umeshikiliwa nyayo pasipo wewe kutambua. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haikuwa katika mada, lakini naamini ni kwa ajili ya Roho Mtakatifu. Mithali 4 mstari wa 7, bora hekima basi jipatie hekima, naam kwa mapato yako yote jipatie ufahamu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo ukijua utajulikana. Wekeza katika kujua.
Wekeza katika kufahamu mambo mbalimbali. Nguvu ya tano ni nguvu ya umiliki, yani possession. Nguvu ya umiliki, yani possession. Kumbuka wakati wa ujana ndio wakati pekee wa kuwajibikia maisha. Moja ya mambo unapaswa kuwajibikia ni kuhakikisha unakuwa na umiliki wa rasilimali muhimu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kuna wengine mnapata bahati, wazazi wanawarithisha mkiwa bado wadogo mali, anakupa shamba. Lakini vijana ama vijana wengi wa leo, tukiachiwa fedha, tukiachiwa mashamba, tukiachiwa nyumba, wengi tunazitapanya kwa namna mbalimbali, tunauza, tunafanyeje pasipo kuangalia mbele. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Huwa kuna kauli moja anasemaga na watu wengi, kwa kidogo unachokipata hata leo kitunze, sevu hiyo hela unayoipata leo, sevu mambo hayo ambayo unayapata leo, kuna faida ya kesho. Kuna mdada mmoja nilikuwa napiga naye story, akaniambia yeye matumizi yake kwa mwezi anarushiwa kuanzia shilingi 30,000. Yaani nilikuwa napiga naye story, nikajaribu kufanya tathmini 30,000. Nikamwambieje, mimi siku ikitokea nimerushiwa 30,000, basi mimi nitatoka hapa Monduli nikiwa tayari nina vitu vyangu nimejiwekeza. Sio kwamba labda maisha yangu ni bora au ni dhaifu sana, hapana. Mimi kama mimi siwezi kuongopa. Matumizi yangu yamezidi, nimetumiwa yamezidi, ni shilingi 13,000. Hapo nimerushiwa na ya kutolea. Bwana Yesu apewe sifa. Imepungua ni shilingi 10,000. Kwa hiyo nikasema endapo ikitokea, kwa sababu nimeshazoea kutumia shilingi 10,000 kwa mwezi mmoja hata miwili naishi nayo. Kwa hiyo siku imetokea nimetumiwa shilingi 30,000, nina mradi wangu. Why? Kwa sababu kuna hela ambayo mimi nitakuwa na isave katika ile. Kwa hiyo hata wewe ukitumiwa hata hiyo 10,000, kuna namna unaweza ukasave hela zako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ukitumiwa 10,000, jaribu kuangalia kila 10,000 hifadhi shilingi 2,000. Alafu wekeza. Wale wa Singida tunajua tuna ufugaji wa kuku, si ndivyo? Fuga kuku huyu mmoja aendelee tu kutotoa watoto, kutotoa watoto, fuga. Afu mwisho wa siku wamejaa, utaniambia utafikia wapi? Sikukuu zinafika, kuku mmoja anaanzia kwa shilingi 15,000 kwenda juu. Ashumu na kuku tu 20 kwa shilingi 15. Una hela kiasi gani? Hujajikwamua. Lakini vijana tumeshindwa kutazama maisha. Tunaona kwamba tunatambua kabisa kuna maisha after Monduli, lakini maisha after Monduli kumbuka ni ya kujitegemea. Hautaomba tena hela ya matumizi, utatoa wapi? Ndipo tunaanza kujiingiza katika makundi yasiyo halali. Kwa hiyo jifunze umiliki, jifunze kusevu kile unachokipata kwa leo, kwa sababu itafika wakati utakikosa. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Ilifika wakati mtu mmoja nikamwambia kabisa, unajua hata hizi hela za Emas tunazozipata inafika muda tunatumia kinyume kabisa na matumizi. Ile hela itafika muda utaikumbuka. Yaani itafika muda umepigwa na maisha kijijini, unaikumbuka ile hela shilingi 150,000, unasema hivi, ningekuwa nimehifadhi leo si ningeitumia. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mimi mzazi wangu ananifundisha jambo moja. Inafika muda mimi kwa kweli sijui kama mzazi amewahi kuninunulia SMS, aniambie chukua ukaunge SMS au sijui ya kuongea. Siku moja nimemuuliza, kwa nini baba, dada zangu ulikuwaga unawatumia hivi hela za matumizi, kwa nini mimi unanipaga 10,000? Akaniambia, mwanangu, sifanyi hivi kwa ubaya na sio kwamba sikupendi, yamkini nikawa nakupenda kuliko watoto wote. Akaniambia, wewe ni mtoto wa kiume, itafika wakati utasimama kama mtoto wa kiume na kulea familia. Leo nikikuzoesha hela kubwa, kile utakachokitaka nikupatie, itafika muda hautajua uchungu wa pesa inatafutweje. Utakuwa unaona kama pesa ni kitu cha kawaida. Sasa hivi hapa mwanachuo kimchukua, haoni gharama ya kutumia hela kubwa, haoni gharama ya kununua suti ya shilingi 50,000, haoni gharama ya kununua kitu fulani kwa bei kubwa, kwa sababu hela anapewa. Lakini itafika muda ambao utajitegemea, utaitambua ile thamani ya hela ambayo ulishaifanyeje. Kwa hiyo uthamani, akaniambia na kufundisha maisha, usije ukatafasiri ndani mwako kwamba maisha ni nini, ni marahisi, bali utambue kuwa maisha ni magumu, ili upate uchungu wa kuitunza hela. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Na mimi kweli mzee wangu ni mzee wa sheria.
Akikwambia inakurushia 10,000 utumie ndani ya miezi miwili, ujue ni hivyo. Ikiisha before ya hiyo miezi umwambie naomba hela matumizi, atakwambia sawa nitakurushia. Mpaka siku zile ziishe alizokuwa ameziplani kwenye kichwa chake, ndio uje uone message ya hela. Lakini kuna jambo nilijifunza ndani mwake na namshukuru Mungu kwa mazingira aliyonijengea. Nguvu ya sita ni nguvu ya muda. Muda ni rasilimali muhimu ambayo wanadamu wote hupewa sawa. Kuna nguvu katika muda. Muda huja na fursa ambazo kama mtu atazitumia ipasavyo atakuwa mtu wa matokeo. Bwana Yesu apewe sifa. Sisi ni vijana, ni lazima tujue nguvu ya muda, tutumie muda vizuri. Muda uliokuwa nao kama kijana uwekeze katika kutafuta. Pambana, uwe na hasu, uwe na kiu ya kutafuta pesa, ya kutafuta kujishughulisha, ili kusudi pale ambapo unakuja kufikia hatima zako, unaamua kuamua maamuzi yako, tayari ndani mwako kuna sehemu ya maisha ambayo unaweza ukasimama kama kijana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Ukisoma Waefeso 5:15 hadi 17 inasema, Waefeso 5:15 hadi 17, basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana nyakati hizi ni za uovu. Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Anatuambia mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni zama za nini? Za uovu. Sisi tulio vijana tuukomboe wakati. Tupo katika nyakati ambazo tunauelekea ulimwengu wenye utandawazi mwingi sana, ambao kila kitu unahitaji pesa, ambao kila kitu unahitaji kupambana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Itafika wakati tutakosa hata ajira, tutakosa kujiajiri, kwa sababu kama sasa hivi teknolojia imekuwa, kufua tunafua kwa mashine. Nani aje kuajiri wewe dada wa kazi ndani ukafue? Nani? Sasa hivi kuna miroboti inatengenezwa inafanya kazi. Nije nikuajiri wewe mwanadamu, nikikuweka usiku na sinzia, roboti linapiga kazi masaa 24. Wewe nakulipa kila mwezi, roboti yule nikishamnunua mara moja tayari ni faida kwangu. Kwa hiyo the way tunavyoenda katika ulimwengu huo ujao, itafika wakati tutaishi maisha ya taabu kwa sababu ya kuwa na mazingira mabovu tuliyojijengea ujanani. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo umepewa kuishi mara moja tu, usiruhusu hata dakika moja maisha yako ipotee pasipo sababu. Tumepewa kuishi mara moja. Hakuna mtu anayeishi akafa akarudi tena kuja kuishi huku. Hakuna. Tunaishi mara hii, tunapita. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Nguvu ya saba ni nguvu ya marafiki. Kuna daktari mmoja nitaomba ni mkoti, anaitwa Dr. Paul Eneche. Aliwahi kusema watu unaoambatana nao wataathiri mtazamo wako, maamuzi yako, mfumo wako wa maisha na zaidi sana hatima yako. Huwezi kufanya chochote kuhusu hatima yako mpaka utakapowachunguza wale unaowaita rafiki zako. Nililiongelea hata pia mwanzo, rafiki na adui. Usitake mimi na wewe na wewe tuwe inspiration yako. Usitake mimi na yule na yule na yule tuwe inspiration yako. Muda mwingine chako ni chako. Usije ukaisikiliza sana pia inspiration ya rafiki yako. Rafiki yako anaweza akawa ni chanzo cha kutokufanikiwa wewe, cha kukutoa katika line. Ndio maana tunasoma mambo ambayo yanaitwa group nini, peer pressure ama ni group nini hizi? Makundirika. Bwana Yesu apewe sifa. Makundirika yanaweza akatupelekea kutoka katika channel ambayo tulipaswa tuende. Kuna wakati utahitaji kufanya jambo lakini utamshirikisha rafiki. Rafiki atakupa mawazo yake. Kumbuka hata Biblia inasema amtegemeaye mwanadamu atafanyeje? Kwa sababu mwanadamu naye ana shida zake. Kuna wengine tunakimbilia katika manabii. Manabii nao wamechoka. Wanasema kwa nini nasi tumechoka kukuombea wewe mambo yako. Muda mwingine simama wewe kama as individual, ombea maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Kwa hiyo nguvu ya marafiki itambue sana ndani mwako. Kwa hiyo marafiki wana nguvu ya kukupandisha au kukushusha. Chagua kwa busara marafiki. Kuna marafiki kweli watakupandisha, tukatai, lakini kuna marafiki pia watakushusha. Kwa hiyo kuwa mchaguzi mzuri katika marafiki. Nilikwambia juzi kwamba jana sijui juzi kwamba tukizungumzia marafiki, wako marafiki wa namna mbalimbali. Na katika marafiki, ndugu yangu, kuchagua, ubaguzi upo, usiukatae kabisa. Tunaona hata huko kwenye mipira, najaribu kuzungumzia, tunakuwa na makocha ambao anaona kabisa yule, acha nimtoe yule kiungo niingize kiungo mwingine. Kwa nini? Kashaona kuna udhaifu mahali, acha nimuingize huyu ataleta matokeo. Lakini wewe kuna marafiki ambao unaona huyu kabisa ana tabia hii, huyu yuko hivi, unaamua kwenda nao wote. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo chagua marafiki. Kwa hiyo leo kaa chini na chunguza mduara wa watu wanaokuzunguka, marafiki zako. Kama kuna watu hawakufai waondoe kabisa, na ubaki na wale wenye mchango katika safari ya kuielekea hatima yako. Na kushauri sana. Jambo la nane, nguvu ya teknolojia. Tunaishi katika ulimwengu wenye maendeleo makubwa ya teknolojia kuliko wakati mwingine wote katika historia ya mwanadamu. Kwa hiyo teknolojia inatafuta watu wenye shauku ya kuleta utofauti katika ulimwengu wao ili iwasaidie ama iamue kuwa, yani inaamua kupambana nao. Kwa hiyo tuwe makini sana katika kipindi hichi, kwa sababu tupo katika kipindi cha teknolojia kubwa. Lakini teknolojia pia ina uwezo wa kukuzalishia rasilimali, ina uwezo wa kukufanya wewe ukatoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa hiyo pia matumizi ya teknolojia yatumie kwa njia itakayokuletea faida na sio hasara. Tusipoteze pia muda mwingi katika teknolojia ambayo inatuletea hasara. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nguvu ya tisa, nguvu ya ubunifu. Ubunifu ni uwezo wa kuzalisha vitu vipya kutokana katika vitu vya kawaida au vya zamani. Ni uwezo wa kuona vitu vipya katika vitu vya asili. Ni uwezo wa kufikiri zaidi kawaida ili kuzalisha matokeo yasiyo ya kawaida kwa kutumia vitu vya kawaida. Ngoja nikupe ushuhuda moja juu ya nguvu ya ubunifu. Wangapi tumetumia soda za embe zinahifadhiwa kwenye makopo, zile unanyonya na mrija, muda mwingine zina kizibo fulani, zile za kopo, yani ni box za embe zinaitwa Capricorn, Tropical, yeah. Wangapi tumezitumia zile? Mwanzilishi na mgunduzi wa zile juisi alikuwa ni Mmarekani mmoja aliyekuwa ni pua. Anasema kwamba yeye toka alipokuwa anakuwa alikulia suruali hii na shati hili. Siku moja akiwa anaishi kijijini na babu yake, akamwambia babu, nahitaji kwenda wapi? Mjini kwenda kutafuta maisha. Babu yake akamwambia, mjukuu wangu, utaweza maisha ya mjini? Akasema naenda mjini. Akaenda mjini Marekani. Alipoenda kutafuta maisha akakutana na Waroma wanaita padri. Akakutana na padri mmoja. Yule padri akaamua kumsaidia. Lakini yule kijana akamwambia padri jambo moja. Akasema, padri, mimi sitaki elimu, sitaki nini, sitaki vyote. Nahitaji uniombee Mungu anipe tu maono. Anipe maono ndani mwangu. Yule padri akamwambia, kwa nini hujachagua vyote, unahitaji maono? Akasema naomba tu maono. Akaombewa. Katika kuombewa akajaribu kutafakari ndani ya akili mwake, akagundua jambo hili moja. Pale padri alipokuwa anaishi kulikuwa na mwembe. Akachukua maembe matano, akayabinya, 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 yaliiva, ikapatikana juisi. Kunywa, akaona mbona ni tamu. Kumbe muda mwingine embe naweza nisile hivi, nikabinya nikanywa maji yake. Kwa hiyo alipogundua lile, akawa anachukua maembe yaliyoiva anayabinya, ikafika akajaza katika galoni, akatoka nayo amebeba katika ile galoni ndogo, sijui ndio inaitwa galoni eh? Sijui nikawa natamka kilugha chetu. Ni galoni kile kidumu kidogo cha lita 5. Galoni na kikombe, akawa anaenda kukaa barabarani hivi, mtu akipita anapimia anakunywa. Akaona wateja wanazidi kuwa wengi. Alichokifanya akazidi kudevelop. Leo anakuja na ndoo ndogo imejaa nini? Juisi. Mwisho wa siku akaona biashara inazidi kuwa kubwa.
Ndipo alipotambulikana akapata wafadhili, wakamtengenezea mashine, wakamdisainia na vile viboksi, ndivyo akaanza kunani, na leo inauzwa dunia nzima. Ametoka wapi? Aliomba nini? Maono. Kwa hiyo na wewe kama kijana, kuwa na nguvu ya ubunifu ndani mwako. Nguvu ya mwisho ni nguvu ya ushawishi. Ushawishi ni uwezo wa kufanya watu wakukubali kwa hiari yao wenyewe. Ni uwezo wa kufanya watu kufuata kwa hiari yao wenyewe kwa lile uliowashirikisha na kuwaambia. Kwa hiyo ishi ujana wako ipasavyo ili uwe mtu wa ushawishi. Kuwa mtu wa kushawishi itakupeleka hatua kubwa katika maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo kama utatumia ipasavyo fursa zote nilizoziambatanisha hapo juu za ujana, zile fursa 9 pamoja na hizi pia 10 zitakuletea matokeo. Umekusudiwa kuwa mtu wa matokeo, mtumishi wa Mungu. Mungu kakusudia kuwa mtu wa matokeo kama utatumia ipasavyo kila fursa na nguvu ulionayo kama tulivyojifunza. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hii hatua ya mwisho ya 4 ambayo mkumbuke Muumba wako ni fupi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo naimaliza kwa namna hii. Bwana Yesu apewe sifa. Neno linatuambia mkumbuke Muumba wako. Nikikoti Mhubiri mlango wa 11 mstari wa 9 inasema, wewe kijana ufurahie ujana wako na moyo wako ukachangamshe siku za ujana wako, ukiwa umehamasika vya kutosha kuelekea ujana wenye matokeo. Ni muhimu utambue kuwa ujana wenye matokeo unaanza pale tu utakapompa Mungu nafasi katika maisha yako, na Mungu atakufanikisha. Hakika mimi ninakuambia. Mhubiri 11:9 inasema, wewe kijana ufurahie ujana wako na moyo wako ukachangamshe siku za ujana wako, ukazienende njia za moyo wako na katika maono ya macho yako. Lakini ujue wewe ya kwamba kwa ajili ya hayo yote Mungu atakuleta hukumuni, kwamba pia kuna zao baada ya haya maisha. Ukumbuke kwamba ipo siku nitahukumiwa kwa kile nilichokienenda duniani. Ipo siku nitahesabiwa haki kwa kile nilichokitenda duniani. Mhubiri 11:10. Kwa hiyo ondoa majonzi moyoni mwako, nawe uondoe ubaya mwilini mwako, kwa maana ujana ni ubatili na utu uzima pia. Neno linakutafakarisha wewe kama kijana, uondoe majonzi. Yamkini kuna mapito ambayo umeshakwisha kuyapitia yanaumiza moyo. Biblia inasema msiyakumbuke ya nyuma, kwa sababu ukiyakumbuka ya nyuma utaangamia, hautoweza kufanikiwa. Bali tazama lililoko mbele. Haijalishi nyuma umepitia mazingira yapi, haijalishi nyuma ulikuwa mchafu kiasi gani, haijalishi nyuma ulikuwa mwizi kiasi gani, haijalishi nyuma ulikuwa tapeli kiasi gani, watu wanaijua future yako kwa namna ipi. Sasa hivi tazama maisha ya upya, simama, kwa sababu hakuna mwanadamu asiyekosea mbele za Mungu. Mhubiri 12:1, mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala haijakaribia miaka utakaposema mimi sina furaha. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kuna jambo moja, ni mpango wa Mungu mwanadamu yeyote aufurahie ujana wake. Andika hilo jambo. Ni mpango wa Mungu mwanadamu yeyote aufurahie ujana wake. Inapatikana Mhubiri 11:9. Jambo la pili, wakati wa ujana mwanadamu anakuwa na uwanja mpana wa kuyaelekea maono na matakwa yote ya moyo wake. Wakati wa ujana mwanadamu anakuwa na uwanja mpana wa kuyaelekea maono na matakwa yote ya moyo wake. Mhubiri 11:9. Jambo la tatu, Mungu ni Mungu wa haki. Kuna muda ameuweka kwa ajili ya kumhukumu kila mwanadamu sawasawa na mwenendo wake tangu wakati wake wa ujana. Mhubiri 11 mstari wa 9. Jambo la nne, ili ujana uwe na matokeo, yaani kinyume na ubatili kama tulivyosoma, mwanadamu hana budi kujitenga na uovu na dhambi. Mhubiri 11:10. Na jambo la mwisho, mwanadamu anaweza kujitenga na dhambi na kuwa na ujana wenye matokeo kama tu atamkumbuka Mungu angali kijana. Mhubiri 12 mstari ule wa kwanza. Lazima ubadilike wewe kwanza, ndipo uwe na sababu ya mabadiliko ya ulimwengu wako. Ninaamini kwa mafundisho haya, maana tumefikia mwisho wa semina yetu.
Mungu akatende kazi kwa kile ulichojifunza, na naomba ukakitendee kazi wewe kama kijana. Simama wewe kama kijana, ni wakati wako sasa, umepata maarifa. Unajua itafika muda ambapo hautafanya jambo alafu utakuja umkumbushe Mungu wakati umeshapita. Mungu mimi hivi, atakuja atakukumbusha wewe hukulisikia neno siku zile likisema 1 2 3, itakuwa ni majuto kwako. Ni wakati wako sasa kama kijana usimame, umtukuze Mungu, umuombe yale yote. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Mtazamaji wa kipindi chetu cha Kimbweta TV, natumai ulikuwa pamoja nasi kuanzia tulipoanza semina yetu mpaka kufikia hii leo tamati. Na hapa niko pamoja na mwenyekiti pamoja na muumini mmoja katika tawi la USCCF. Ningependa wote wajitambulishe, then tutawahoji maswali machache. Unaitwa nani?
Amina. Bwana Yesu apewe sifa. Kipekee namshukuru Mungu kwa neema na kibali. Mi kwa jina naitwa Onesmo William Martin. Mi ni mwenyekiti wa tawi la USCCF chuo cha ualimu Monduli, lakini ninasoma kozi ya ualimu, niko mwaka wa 3 kwa masomo ya Chemistry and Mathematics. Kipekee namshukuru Mungu kwa kibali cha semina hii ya leo.
Asante. Kwako madam, unaitwa nani?
Shalom shalom, kwa majina naitwa Witness Godlove Chanika, ni muumini wa USCCF kutoka tawi la Monduli.
Asante. Na ningependa kufahamu kitu kutoka kwako mwenyekiti. Je, uliwiwa na kitu gani au uliwiwa vipi mpaka kuanzisha semina hii ambayo umefikisha ujumbe kwa watumishi wako?
Ni swali zuri, na kipekee yote katika yote ni Mungu ameachilia kibali, lakini niliweza kukaa na viongozi wangu kama cabinet, tukaona tuna rasilimali ambao ni vijana wenzetu. Hivyo hata Biblia inasema kwamba apendaye mafundisho hupata maarifa. Kwa hivyo tukaona endapo kwa kile tulivyokuwa navyo tukiweza kuwapa pia vijana wenzetu, tutaweza kujikwamua kutoka hatua tuliopo kwenda katika viwango vingine vya kiutumishi na katika maisha ya kawaida ya siku zote. Lakini katika yote tumeona, tumehubiriana mambo mengi, tumeelezana mambo mengi juu ya vijana. Na kwa sasa kwa kweli ulimwengu unamdharau sana kijana. Na mimi ninatoa wito sana kwa jamii kwamba tuwaone vijana kama rasilimali na sio tatizo katika jamii, kwamba wanavyo vitu ndani mwao, kwa sababu hata neno linasema kwamba fahari ya kijana ni nguvu zake mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo mimi ninaona kwa namna tulivyoweza kuwaelimisha vijana kuna kitu ambacho wamepata ndani mwao.
Asante. Na kitu kingine ambacho ningependa kufahamu kutoka kwako ni unawashauri nini vijana katika huu umri walionao na kwa kupitia somo ambalo umefundisha leo?
Amina. Unajua vijana tunapitia mambo mbalimbali sana katika kipindi cha ujana. Kuna vitu ambavyo tunakuwa tunashindwa kuviperform kwa sababu hatuna maarifa ndani mwetu. Kuna vitu vingine ambavyo pia wazazi wanashindwa kutuweka wazi juu ya maisha ya ujana. Kwa hiyo tunapokutana hivi na kupeana ushawishi wa namna hii wa maarifa ya kimungu, unawakwamua vijana pia. Kwa hiyo hivyo ni fursa nzuri sana, na nimefurahi sana kuonana na vijana kwa sababu naamini wametoka na kitu, wamepata kitu, wametoka hatua fulani, wameenda hatua fulani ya kimaisha, lakini pia itawasaidia katika masomo yao na maisha yao ya kila siku.
Asante. Nikija kwako madam, tangu semina ilipoanza mpaka kufikia hii leo, ningependa kujua umejifunza nini?
Amina. Tangia semina ilipoanza mpaka tulipofikia siku ya leo, siku ya tamati, nimejifunza vitu vingi sana, kwamba ni jinsi gani tunaweza tukaweka budget katika zile fedha tunazopewa na wazazi wetu au na vile vipato tulivyo navyo, ama ni kwa jinsi gani au nguvu tulizonazo vijana katika ulimwengu wa sasa ili kukuza uchumi wetu au hata kukua kiroho, kwamba tuwe na nguvu ya ushawishi, tuitumie kile kipaji au kipawa tunachopewa au tulichojaliwa katika mambo mbalimbali, katika kujijenga kiuchumi, hata katika maendeleo ya kitaifa kiujumla. Hivyo basi Kutokana na hayo tulivyojifunza, hatuwezi sisi kama sisi kufanikiwa bila kumtanguliza Mungu. Kwa hiyo kwa upande wangu na washauri vijana wenzangu, katika kila jambo tunaenda kulifanya, tumtangulize Mungu kwanza, kwa maana yeye ni muweza wa yote. Amen.
Amin, asante. Naam, ndugu mpendwa mtazamaji, kufikia hapo tumefikia tamati ya kipindi chetu. Natumai nawe pia utakuwa umejifunza mengi. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare. Mpaka wakati mwingine. Kwa siku zote hizo ulikuwa nami mtangazaji wako Christina Godfrey. Mpaka siku nyingine, kwaherini.